Niko na Henry Thomas Nyaulingo, yeye kwanza ni CPA, lakini pia ni mkuu wa kitengo cha ukaguzi wa ndani manispaa ya Temeke. Yeye naye alilichungulia jimbo la Kalenga mkoani Iringa. Je, ilikuwaje? Kamwene.
Kamwene Mloge.
Salama kabisa, habari za Dar es Salaam?
Salama, habari ya Iringa?
Ah, Iringa ni kwema, tumekutembelea.
Karibu sana.
Kwa nini ulishiriki?
Nilishiriki kwa sababu kushiriki kwanza, moja ni haki yangu ya kikatiba. Ujue katika uchaguzi kugombea, kupiga kura na kupigiwa kura ni haki ya msingi ya kikatiba. Kwa hiyo moja, nilishiriki ikiwa ni haki yangu ya kikatiba. Hiyo ni moja. Mbili, ni kitendo cha uzalendo. Mimi ni mwenyeji wa Iringa, nimekulia Kalenga Ifunda pale. Kushiriki maana yake niliwiwa kwenda kuwatumikia watu wangu, niliwiwa kwenda kuwatumikia kwa sababu nafahamu changamoto zao, changamoto mbalimbali za kijamii, kielimu, miundombinu. Nilipenda jamii yangu iliyonikuza kwenda kuitumikia, tushirikiane pamoja kutatua changamoto hizo. Niliamini kabisa ningekuwa mbunge wa jimbo la Kalenga tungefanya kwa uzuri kabisa.
Ni mara yako ya ngapi kushiriki?
Kushiriki kwa nafasi ya ubunge ni mara ya kwanza. Sema watu walichanganya. 2020 alienda mdogo wangu naye Nyaulingo pia.
Okay.
Watu walihisi Nyaulingo yule na huyu ni mmoja, kumbe haikuwa hivyo. Mimi ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kushiriki.
Ni vitu gani ambavyo unahisi vilisababisha wewe kushindwa kura za maoni?
Jimbo la Kalenga kulikuwa na wagombea wanne. Kura za Nyaulingo hazikutosha, sikuweza kushika nafasi ya kwanza. Sababu kubwa iliyopelekea hivyo ni mchakato wenyewe. Tangia majina kutangazwa, ujue tuliokuwa tumeomba kugombea jimbo la Kalenga tulikuwa wagombea 19. Baada ya mchujo wa chama kupendekeza majina machache, yakarudi majina manne, CPA Nyaulingo nikiwemo. Ule muda uliokuwa umewekwa tangu kutangazwa kwa majina mpaka siku ya kupiga kura ulikuwa ni muda mfupi. Kama mnakumbuka vizuri, majina yalitolewa na CCM tarehe 28 mwezi wa 7. Siku ya uchaguzi wa ndani, kura za maoni ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 7. Ukiangalia ni kama interval ya siku 5 6 hivi. Ni muda mfupi sana kupita kote, kujitangaza, kujulikana. Ila mwenzangu aliyekuwa ameongoza alikuwa mbunge, yeye tayari wanamfahamu. Hata angepewa siku moja tu tayari watu wanamjua. Kwangu mimi kikwazo kubwa kilikuwa ni hicho, ile gap ya muda. Kabla ya mchujo tulikuwa wagombea 19.
19.
Ndio.
Rushwa imetajwa kule ndani kwamba kuna watu mligawa rushwa sana. Au labda wewe rushwa yako tonge lako lilikuwa dogo.
Hiyo Hiyo watu wanaongea na kuna watu wenye Nyaulingo tunajua umeshindwa kwa sababu hukuwa na hela. Mimi siwezi kuongelea hiyo. Mimi naamini CCM ina viongozi wengi na wana uwezo mkubwa. CCM ni chama kikubwa sana. CCM ina hazina ya viongozi wengi. Naamini kwenye uwezo wa aliyeshinda. Kumbuka aliyeshinda alikuwa mbunge, uwezo wake anauamini. Siwezi nikasema kwamba yule bwana kanishinda kwa sababu ya rushwa. Kwanza sina ushahidi, na mamlaka inayohusika na rushwa ni TAKUKURU, wao wangeweza kumbaini. Mimi naamini Comrade Kiswaga ni kiongozi mzuri, ndio maana akashinda. Mbali na hiyo, chama kimempitisha. Kumbuka pia kuna baadhi ya majimbo kuna ambao waliongoza hawakupitishwa. Sasa hii ina indicate kwamba huyu mshindi wa Kalenga ni kiongozi mzuri, ni kiongozi mwadilifu, ndio maana pamoja na kura kuongoza bado chama pia kimemteua kusimama kugombea.
Kampeni zinaendelea Iringa, wewe uko jijini Dar es Salaam unakula upepo wa bahari, hauendi kumsupport Kiswaga?
Tuko pamoja na Kiswaga kwenye hili, tuko pamoja na Mama Samia kwenye hili, tuko pamoja na madiwani wote wa CCM nchi nzima kwenye hili. Ila kipengele cha kwenda kumsapoti hapo ni muda. Nilipanga kwenda wakati kafika Mama Samia pale Kalenga. Bahati mbaya sana siku zile nilikuwa na mgonjwa nyumbani, nikashindwa kutoka. Hapa sasa hivi nafikiri baada ya muda mfupi nitampigia simu Kiswaga nimuombe ratiba ili kiwezekana ndani ya mwezi huu wa 9 kwenye kata mojawapo nikimbie twende kushirikiana, kwa sababu naamini kazi haijaisha. Mchakato wa CCM umeisha, lakini bado kazi ya nje ya CCM, na sio kazi ndogo. Kuna vyama vinakubalika, kuna vyama kama ACT Wazalendo, Chauma, wana watu wao wanakubalika. Kwa hiyo lazima mgombea wa CCM tumuunge mkono, kwa sababu tunaamini kabisa hazina kubwa ya viongozi katika nchi hii wapo CCM.
Nahisi ni mnajisikia comfortable CCM kushiriki uchaguzi bila Chadema?
Kimsingi Tuna amani zote kwa sababu chama cha upinzani si Chadema peke yake.
Mna amani kabisa.
Unasikia kuna vyama vingi, ACT Wazalendo, Chauma, Jahazi Asilia, Chadema pamoja na kutoshiriki, kuna vyama vina nguvu. Kumbuka kwa mfano Zanzibar. Zanzibar vyama vinavyounda serikali ni ACT Wazalendo na CCM. Kwa hiyo huwezi kuunderrate nguvu ya ACT Wazalendo. Chadema angeshiriki ingekuwa ni nzuri zaidi, lakini kutoshiriki haina madhara kwa nchi kama nchi.
Kwa kumalizia, kuhusiana na Kalenga, lipi hasa ungefanya ungekuwa mbunge, au kitu gani hasa unatamani wafanyie wana Kalenga?
Kimsingi nilikuwa naongea mengi hata kwenye mikutano yangu ya kampeni. Kama mnakumbuka, tulipita kata kwa kata kwenda kuomba kura kwa wajumbe wa CCM. Tumeyaongea sana haya. Kikubwa tungeenda kupambana na changamoto za kijamii. Changamoto nyingi, madarasa kuchakaa, baadhi ya shule kukosa madawati, miundombinu ya barabara. Serikali imefanya sana, lakini haijamaliza. Kama ningefanikiwa kuwa mbunge wa jimbo la Kalenga, ningeenda kushirikiana zaidi na serikali na watu wangu, kuwatumikia wananchi wangu, kutatua zile changamoto zote za kijamii.